Ni ibada ambayo ni ya Christmas. Ni ibada ambayo ni ya Christmas. Tukitafuta neno Christmas kwenye Biblia huenda kuwa likawa ni ngumu sana kulipata, lakini maana iliyobeba neno Christmas ipo kwenye Biblia na imethibitika zaidi ya mara moja. Kwa maana neno Christmas tunaweza tukaenda kulipata kwenye Greek au kwa Wagiriki, ikiwa ni neno la Kigiriki ambalo limebadilishwa likaja kwenye lugha ambayo ni ya Kiingereza, ambapo kwa Wayunani wamelitafsiri, na kuna lugha nyingine nyingi ambazo kila mmoja amejaribu kutafsiri Christmas kwa namna yake. Lakini kwa lugha ya Kiingereza na kwa lugha ya Kiswahili vyote vinatajwa kwa namna moja, ni Christmas. Hii ikimaanisha kwamba ni siku ambayo mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, mwokozi, kiongozi mwema aliletwa duniani kwa lengo la kubadilisha au kupindua ulimwengu. Na unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba siku zote hatima ya mtu inaamuliwa na asili yake. Leo inathibitisha na inatukumbusha, inaturudisha nyuma kwenye asili ya Yesu. Kwa maana Yesu huyu alikuja kwa mfano wa wanadamu kama wa kwetu au kama tulionao leo, lakini alikuja akiwa ni roho kwa ajili ya kuleta mapinduzi. Na nimekuambia kwamba hivi namna Yesu alivyokuja ilidhihirisha hatima gani anapaswa kuitimiza duniani. Kwa maana sio kila anayekuja duniani anakuja akiwa na udhihirisho wa nguvu kwa kwamba nimekuja kubadilisha mambo. Na kwa maana hii basi unaweza kusema ya kwamba na kutambua kwamba kila lililo na hatima kuu au kila ambalo lina kusudi kuu ndani yake, upinzani unaokuwa nao ni mkubwa, lakini namna pia linavyokuja linakuja na nguvu kubwa. Ndio maana namna ya kuzaliwa kwa Yesu utakuja kuona ya kwamba hivi Yesu anazaliwa, inatokea confusion kwenye ule mji, kwenye ule mkoa, kwenye ile nchi, inatokea confusion, vurugano, kwa maana aliyekuja ni mtu tofauti. Lakini namshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa maana yeye aliumbwa lakini yeye hakuumbwa. Kwa sababu moja, kwa maana namna alivyomleta Yesu, Mungu alitambua aina ya upinzani aliyokuwa nayo. Angalia, ni mfalme wa wafalme, alafu mfalme wa wafalme hakuzaliwa kwenye jumba la kifalme, alizaliwa mahali pa mafukara, kwenye zizi la kulia ng'ombe. Hii ilikuwa ni moja kati ya confusion kubwa ambayo Mungu alijitahidi kuwa confuse wale ambao walikuwa wanasubiri kuiua au kuiharibu hatima ya Yesu hapa duniani, kwa maana walijua kwamba huyu mtu amekuja kupindua ulimwengu, na alikuwa na upinzani mkubwa kwa sababu ya kile ambacho alichokuwa amekibeba ndani yake. Ndio maana bado amekuja duniani, lakini upinzani una, yani kila mahali unaonekana. Lakini angalia, cha kwanza, Yesu amezaliwa kwenye hori la kulishia ng'ombe. Tunaambiwa kwamba hivi nyota yake ikaonekana upande wa mashariki, kila mamajusi wakaja kwa ajili ya kuiona ile nyota. Lakini angalia, baada ya wao pia kufika, kulikuwa pia kuna mfalme anayesubiri kwamba nimuone. Nasikia kuna mfalme mwingine aliyezaliwa tofauti. Hebu jamani niambieni kwamba ni nani huyo na mimi nikamuone. Kwa sababu ya kwamba hatima aliyokuja nayo ilijulisha ulimwengu ya kwamba kuna mtu mkubwa aliyekuja. Leo hana hatima kubwa, leo ni mtoto mdogo, lakini ndani yake mapinduzi atakayoyaleta tayari yameonekana tangia akiwa mdogo. Inakwambia kwamba hivi asili ya jambo inaamua hatima ya hilo jambo liwaje. Kila ambaye hatima yake leo inamtesa au ni mbovu au ni ya kumuumiza, utakuta kwamba asili yake ilikuwa ni mbaya. Asili ya Yesu, alizaliwa kwa namna ambayo ni ya kimuujiza, alikuja kwa namna ambayo ni ya kimuujiza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza ule mstari wa 18 hadi wa 23. Mathayo mlango wa kwanza. Mathayo mlango wa kwanza.
Mathayo mlango wa kwanza sura ya 18.
Soma.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana.
Hawajakaribiana.
Alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hebu angalia, cha kwanza ni hichi. Kitu ambacho kimetokea cha kwanza kwamba kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ukija kufuatilia hapo chini utamuona Yusufu akiwa anamkimbia Mariamu kwa sababu Mariamu ananiaibisha. Tumekutana tu basi hivi karibu, yani tumefahamiana hivi karibuni tu, hata miezi miwili haijapita tayari ana mimba. Akataka kumwacha kwamba hili jambo haliwezekani. Unajua kwamba leo iko hivi, ni sawa kama Justin, mke wako leo sijamuona. Ni sawa kama Justin mke wako anakuja kwamba wewe mwenyewe ukiangalia hakuna namna. Alafu mama anakuambia kwamba ninayo mimba mzee na huu ni mwezi wa 4.
Saba.
Sasa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapingana Roho Mtakatifu. Okay, sasa utaona kwamba Justini mwenyewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kwenye hilo jambo Roho Mtakatifu sikuungi mkono. Huu ni uthibitisho basi ya kwamba namna ya Mariamu alipopata mimba haikueleweka imekuwaje. Ni sawa kama leo Esther tunajiandaa mwakani, ameshatuambia kwamba mwakani mwezi wa 7 ya mambo yake yanakaa vizuri, kwamba tunakula mchele hapa ndani. Alafu Esther kabla mwezi wa 7 unamkuta Esther tayari kaanza kuvaa madira, anakuambia daddy shalom, daddy mimi naomba nikae mbele. Tutamwambia kwamba tunaomba tukutengenezee fomu yako nyekundu. Prophetic hatutengagi watu, lakini tunaomba kwamba uwe ni mtaji wetu kuanza biashara ya kutenga watu. Kwa sababu gani? Hii kwenye kumwandaa, tunamuandaa na kitu ambacho kinachokuja. Alafu kabla ya lile jambo anakuja kuniambia daddy, Mungu ametenda. Maana yake kwa lugha ya kawaida leo mwanachuo labda mtoto wako labda kama ameenda chuoni afu anarudi ana mimba, afu anakuambia mama nina mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Moja kwa moja hicho kipigo atafukuzwa nyumbani. Kwa maana ni kitu ambacho hakiwezekani. Mazingira haya haya alikuwa nao Yusufu. Maana yake huenda kuwa hata Yusufu pia kwa lugha ya vijana wa sasa huenda kuwa alienda kuambia mashoga zake kwamba jamani, nimepata bibi moja hiyo, hajaguswa, brand new. Kwa maana imetamkwa kwamba alikuwa ni bikira. Maana yake Yusufu huenda kuwa hata alienda kuambia ndugu zake, jamani, nimempata. Hey. Yaani cha kwanza huyo Mariamu huyo. Unajua kwamba Mariamu mpaka Roho Mtakatifu kujichukulia Mariamu, yaani inathibitisha kama Mariamu hakuwa wa kawaida. Alikuwa kuna namna Mungu amemtengeneza. Sema amina iconnect. Haleluya. Maana yake Roho Mtakatifu aliona roho na mwilini, japo yuko rohoni. Sasa utakuja kuona kwamba hali hii ambayo Justina kwa yeye amemtamkia kwamba ni Isaya 7:7 kwamba neno hilo halitakuwa na halitatimia. Lakini Yusufu alikuwa na hii hali. Mwanamke anakuja anamwambia kwamba nimepata mimba. Cha kwanza Yusufu hakuelewa. Naamini siku hiyo waligombana, kwa maana ilimbidi Yusufu alale, Mungu aongee naye kwenye ndoto na kwamba amepata mimba. So yeye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yusufu akasema, sasa kama ni hivyo Mungu ungesema mapema, hata singetokea. Hebu soma mstari wa 19. Tena kwa spidi.
Mstari wa 19, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Angalia sasa. Huyu ni Yesu amezaliwa. Sasa kwa sababu alikuwa Mariamu na yeye ndo amepata relationship mpya, amepata mahusiano mapya. Yusufu na yeye pia amepata pia mtu wake mpya. Ikaonekana kwamba sasa nini? Kitu ambacho kinatokea mahali hapa, Yusufu akaona kwamba ili nisimwaibishe huyu, mimi naachana naye kwa siri. Sitangaza kwamba tumeachana, hatugombani, lakini nimeachana naye. Kumbe ilifikia mahali hata wale ambao walikuwa wanaelekea kwenye ndoa yao wakaachana kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliingilia. 20.
Mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkewe, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ya 23.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Okay. Sasa angalia namna ambayo ni kuzaliwa kwa Yesu. Cha kwanza, Mariamu amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Huenda kuwa hata na yeye mwenyewe pia alikuwa haelewi. Kwa maana ukija kuanzia kwenye kitabu kile cha Luka ndo kimeelezea process nzima ilivyokuwa akiwa na rafiki yake Elizabeth. Kwa hiyo kwamba Elizabeth alianza akapata mimba. Baada ya kupata, nafikiri kwamba kama sio mwezi wa 4 ni mwezi wa 6, na yeye pia malaika akamjia, malaika Gabriel akamjia kwenye Luka ile 1 ukianzia mstari wa 35, utaona pale kwamba malaika naye pia Gabriel akamwendea kwamba hivi, Mariamu, umepata neema kuliko wanawake wote. Utabeba mimba na utamzaa huyo ambaye ni mkombozi wa ulimwengu. Angalia namna ya kuzaliwa kwa Yesu kulisababisha hatima ya Yesu iwaje. Unajua kwamba leo kuna mtu mwingine kwenye familia yako ulizaliwa kwa namna ambayo inasababisha kwamba leo unaishi mabaya. Tunaamini kwamba hivi baada ya siku hii ya leo Yesu anapozaliwa pia kwenye maisha yako, kila ambayo ilizaliwa kwa ubaya linaenda kubadilishwa na kugeuzwa katika jina la Yesu.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa 34. Yohana ule mlango wa 9 mstari wa 34.
Yohana 9:34.
Inasemaje?
Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi?
Wakajibu wakamwambia, ama
Wakamtoa nje.
Angalia, huyu yeye ameenda kama mhubiri mzuri sana, lakini changamoto iliyotokea ni kwamba ni nini? Alizaliwa kwenye dhambi tupu, kwenye dhambi tupu. Angalia kwamba mahali alipozaliwa palimsababishia kwamba yeye akazuiliwa asiende kule ambapo alipaswa kwenda. Tunaambiwa kwamba alikuwa akiwafundisha. Okay, kwa wakati akiwa anafundisha wakaanza kumwambia hivi, wewe ulizaliwa kwenye umaskini, alafu leo unakuja kuongea na sisi matajiri. Wakamtoa nje. Wewe ulizaliwa kwenye dhambi, alafu leo unakuja kutufundisha sisi ambao ni watoto wa Yesu amezaliwa. Okay, ni mtoto. Hebu cha kwanza tumeambiwa ni nani?
Mtoto
Alafu amezaliwa kwa ajili ya nani?
kwa ajili yetu.
Unakuwa nikikwambia kwamba Justine, hivi unajua kwamba kale katoto kadogo kale pale nyuma pale amezaliwa kwa ajili yako. Ananiambia, Prophet, kale katoto kana mwaka kale kwa ajili yangu mimi nishaingia kwenye biashara leo. Huyu sasa atasaidia injili. Lakini tunaambiwa kama mtoto Yesu amezaliwa for you, kwa ajili yako. Oh my God. Anasemaje?
Tumepewa mtoto mwanamume, mwanamume,
Tumepewa mtoto nani? Cha kwanza huyu mtoto amekuwa ni mdogo, akiwa ni mdogo, cha kwanza akaitwa nani?
mwanamume,
Mwanaume. Mtoto akiwa mdogo haitwi mwanaume. Haitwi a man, anaitwa a boy. A baby boy. Lakini mtoto wa aina hii tunaambiwa kwamba ni nani?
mwanamume.
A baby man. Maana yake kwa wazungu wanaambia kwamba a baby man. Sasa angalia mamlaka aliyokuja nayo, angalia utiisho aliokuja nao. Biblia inatuambia kwamba mtoto aliyezaliwa hakuitwa a baby boy, aliitwa a baby man. Maana yake mtoto kadogo naye kaitwa kama mwanaume huyu. Badala ya kavulana. Tena waitaje hata na mvulana, haka katoto ni kanani haka? Kavulana kwa mtoto wangu, ya mtoto wangu ni kavulana sio wa kiume hata. Nani? Kavulana. Lakini huyu aliyezaliwa aliitwa a baby man. Iko hivyo, unajua kama sababu kama leo nimeambiwa kwamba give you are a baby girl. Alafu naambiwa kwamba give you are a baby woman. Yaani ni mtoto mwanamke. Ai. Lakini Yesu aliitwa a baby man.
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Okay. Endelea.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Hebu angalia sasa. Kwenye Mathayo 1:23 alituambia kwamba huyu anayezaliwa ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Aha, kumbe cha kwanza ajue kwamba ni Mungu pamoja nasi. Lakini cha pili, huyu ni mshauri wa nini?
Wa ajabu.
Sio wa kawaida. Maana yake ukiwa na huyu mshauri wa ajabu, huenda kuwa nikawa na huyu mshauri wangu kwenye maisha yangu. Lakini muda huyu mshauri ananipoteza. Mshauri wa ajabu anakuambia wewe, achana na huyu. Achana na huyu, nisikilize mimi. Nenda kanisani leo, kuna mshauri wa ajabu nipo huku, njoo. Haya, kwa namna nyingine Tunahitaji ni macho ya moyoni. Macho ya moyoni yanaongea hata kama hauna macho ya rohoni. Kwa watu wengine wanaita machale. Yaani prophet kwa jamani, mimi namshukuru Mungu. Kabla tu yani kwa wakati nilikuwa niko pale barabarani, nikakaa pale hivi nikashangaa shangaa. Yaani ni kama vile sekunde 3 tu basi nikasikia kwamba ndani yangu nakosa amani kukaa hapa. Nikasogea tu basi pale pembeni kwenye kile kibanda. Yaani nimesogea tu pale kwenye kibanda nikapita gari moja hapo yakagongana mbele yangu. Aisema machale, yani prophet machale alinicheza nikaondoka pale. Huyu mshauri wa ajabu anakuwa jamani amekushauri kwamba sogea hapa kuna baya linatokea. Nataka nikuokoe. Ukiwa na mshauri wa ajabu hakuna kupotea, hakuna maumivu. Utafanya mambo kwa faida, utafanya mambo kwa uhuru. Kila ambalo utaligusa utafanikiwa kwa sababu ya mshauri wa ajabu.
Amen.
Moja kwamba kuambia kwamba sasa jamani wa ajabu sana huyu. Okay, yaani ni nini? Na kwamba vitu anavyovifanya sio vya kawaida. Yake ndio mshauri wa ajabu. Maana yake mambo anakuwa amefanya ni mambo ya ajabu. Na kweli ilikuwa hata majibu yake ni ya ajabu. Paulo alikuja, Paulo alikuwa yeye akisemwa kidogo alikuwa ni mdhaifu. Lakini Yesu alikuwa ukimsema kidogo anakupa hapo, anakujibu hapo hapo kwamba hiyo haipo. Na Yesu ndio mtu pekee aliyetambulisha neno mpumbavu na mjinga sio matusi kwenye Biblia, bali ni neno la kurekebisha mtu. Ndio maana Wagalatia wakaitwa enyi Wagalatia msio na akili. Kwa maana kwenye kitabu cha Zaburi 92:6 akasema kwamba kwa maana mtu mpumbavu hayafahamu haya, wala mjinga hajui. Maana yake alikuja na utiisho wa ajabu usio wa kawaida. Malizia.
Mstari wa 9, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki.
Okay, tosha. Tosha, hebu tosha. Tunaambiwa kwamba hivi, lakini maongeo yake, utendaji wake au mamlaka yake hayatakuwa na mwisho. Hakuna wa kumlimit, ni yeye peke yake. Unapotamani kufanya vitu ambavyo havikwami wala haviishii njiani, lazima uwe na yule ambaye hajaishia njiani.
Amen.
Leo duniani na katika ulimwengu wa mwili, kila mmoja anaye mentor wake. Mtu anasema kwamba huyu ni mentor wangu, huyu ni mentor wangu, huyu ni mentor wangu. Yesu huyu ni mentor wetu, lakini huyu anatuwezesha kuishi ile namna anavyotumenta. Kwa maana anasema kwamba maongeo yake hayana mwisho wala hayazuiliki. Maana yake huyu ni ambaye akianza kitu anakimaliza. Ndio maana akajitambulisha kwamba ni Alfa na Omega, yani ni mwanzo na mwisho. Kumbe kila ambacho anakianza hakiishiagi kwenye aibu, kinaishia na utukufu. Mtatafuta aibu, lakini kwenye ile aibu ataonekana akiwa ametukuka. Ndio maana hivi waliomuua walijua kwamba pamoja na damu kumwagika na yale maji yote kutoka kwenye mwili wake. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 19 mstari wa 39 utaona pale akiwa amechoma mkuki ubavuni kwenye Yohana 19:39. Ila pamoja na hayo yote bado tunaona kwamba siku ya kwanza kalala, siku ya pili haonekani, siku ya tatu haonekani. Yesu anakuthibitishia kwamba hivi kila anachokianzisha yeye hakiishii njiani, hata kama kitauawa kabisa. Kwa maana yeye akaambia kwamba jamani, mfano mzuri ni mimi, angalieni wamenisulubisha, lakini siku ya tatu nikafanyaje? Amekuja kuthibitisha kwamba ahadi zake ni kweli, kwa maana alisema kwamba huyu atakufa, lakini siku ya tatu anafufuka. Na hakuna aliyetegemea. Ndio maana hata wakati akiwa anafufuka, taarifa zinatembea, watu walishangaa, watu walishtuka kwamba no, haiwezekani, amefufuka. Maana yake kumbe alikuwa ana nguvu ambayo ni utendaji ambao iko ndani yake. Hebu sema nazaliwa na Yesu tena.
Nazaliwa na Yesu.
Hebu sema nazaliwa na Yesu tena.
Nazaliwa na Yesu.
Hebu sema nazaliwa na Yesu tena.
Nazaliwa na Yesu tena.
Acha huduma yako izaliwe na Yesu tena. Acha biashara yako izaliwe na Yesu tena.
Amen.
Acha uchumi wako ulio uzaliwe na Yesu tena.
Amen.
Acha kile ambacho kimepotea kizaliwe na Yesu tena.
Amen.
Kwa maana Yesu anapozaliwa, utashangaa mpaka madhabahu yako hii inazaliwa na vitu vipya, kwa maana amezaliwa kwenye madhabahu.
Amen.
Huenda kwa nikaongea sana na kupoteza hata imani hichi kidogo.
Lakini matokeo na shuhuda huwa yanathibitisha.